Kupitia Insta story, hitmaker wa Kubali Lody Music amelalamika kile ambacho inaonekana ni kwamba mpenzi wake, kwa surprise kubwa kwamba Sarafina ndo mpenzi wake, wamegombana, na amejaribu kutumia Insta story kumwomba radhi na kuelezea hisia zake kwa kile ambacho kimetokea. Katika post ya kwanza ameandika, au kosa langu kuimba wimbo wa Doreen? Mbona sielewi? By the way, ngoma yake mpya ambayo ameitoa wiki mbili zilizopita inaitwa Doreen. So ameandika kwamba pengine hilo ndo kosa, akaandika mbona sielewi, Sara nisamehe mwenzako, siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Alafu katika posti ya pili akaandika, ukiondoka utaumiza moyo wangu, maana mie nishakuzoea, basi punguza hasira, ukipata hasira mie nakosa amani. Nani atanisaidia kuandika nyimbo zangu? Unataka niongee kila kitu Insta? Maana hadi kina D-Fighter hawapokei simu zangu tena. D-Fighter ni manager wa Sarafina. So baada ya hapa nimemtafuta Sarafina ili niweze kuzungumza naye hiki ambacho Lody Music ameandika. And haya ndio yalikuwa mazungumzo yetu. Naona hapa Lody Music analalamika, sio umeona kile ambacho amekiandika?
Nimeona.
Okay, anakuelezea kama ni mtu wake wa karibu, rafiki, lakini naona kama anakuelezea kama mpenzi. Alichokiandika anamaanisha nini?
Pale ameandika kabisa Kiswahili ambacho kinaeleweka kabisa, lakini mimi sidhani, sijui kwa nini ameandika hayo maneno, labda umtafute yeye umuulize, lakini unanipa habari mpya hapa kwa kweli za ushemeji.
Alivyo Maki anaonekana shemeji yetu huyu bwana Lody Music. Inaonekana
Hapana, kwa kweli hapana, lakini labda umtafute umuulize kwa nini ameenda kumwaga hisia zake Instagram.
kweli.
Kuna jambo labda limemtokea.
Na kuhusiana na kwamba ataandika na nani nyimbo zake, ina maana huwa mnaandika pamoja?
Inawezekana labda tushawahi kufanya kazi huko nyuma, tushawahi kushirikiana katika uandishi hapa na pale, kwa hiyo lakini anaweza kuandika tu mwenyewe.
Nikurahisishie swali, mna ukaribu wowote? Yani hata kama ni kikazi, mmeshakuwa karibu close hivyo?
Ni msanii mwenzangu, ni mtu ambaye yuko poa sana. Ni marafiki tu hapa na pale, hata katika kazi. Kwa hiyo ni kibinadamu na mahusiano mazuri tu ya kibinadamu kama ulivyo wewe na mimi.
Mmoja kati ya alichoandika anasema, ukiondoka utaniumiza moyo wangu, maana mimi nishakuzoea, basi punguza hasira. Amekukosea nini?
Sasa Skywalker, si umpigie yeye maneno yake hayo. Mbona unaniweka kwenye kikapu?
Mlengwa ndio nataka tujue, mbona unamtesa hivi mtoto wa watu?
Mi simtesi mtoto wa watu, lakini sijui kwa kweli, pengine anaweza akaelezea vizuri zaidi.
Aya, basi nikuulize swali ili kurahisisha vitu vingine. Ina maana Sarafina tuna shemeji yetu au ndo hivyo, jimbo liko wazi?
Jamani, mimi sijui hizo taarifa kwa sasa. Mimi nimeolewa tu na mziki na kupambana na mziki. Skywalker, uniache.
Aya, acha nimtafute muhusika basi, labda atakuwa na vya kueleza zaidi. Kwa kama umemsikia hapo Sarafina, ni kwamba amemkana Lody Music, anasema hamtambui na hamtaji kama ni mpenzi wake. Kama alivyosema nimtafute mwenyewe Lody Music nimuulize, ndicho nilichokifanya. Nimezungumza na Lody Music pia kumsikia kwa upande wake yeye anazungumziaje issue hii. Bwana, nimeona ndugu yangu kwenye Insta unamlilia mtoto mzuri Sarafina bwana. Vipi? Kunani?
Hatuko naye sasa hivi, tunaona mambo yako vibaya kaka.
Okay, issue ikoje? Ni kwamba mlikuwa na uhusiano na Sarafina?
Mimi actually nimeomba msamaha kabisa na kuwa na mahusiano. Sema ndio hivyo vitu vyetu tulikuwa. Kwa sababu ni sisi ni wasanii wachanga wote tunapambania goli. Na hiki kitu mwanzoni kingesimulika kama ni swala la kiki, lakini hatukutaka kitu kiwe hivyo kwa sababu sisi wote ni watafutaji. Yeye ni msanii, alichukua usanii bora chipukizi wa kike, actually hata mwenyewe ni msanii chipukizi wa kiume. Kwa hiyo wote ile process zetu za kwenye swala la mahusiano tukataka tuliweke mbali kidogo, kwa sababu ingesumulika kwamba hawa ni kike watakapelekana nini, kila mtu atakapeleka kipaji chake kama kipaji chake. Kwa hiyo sisi tumeona tuko fresh, yani sisi sasa hivi mambo ndio hayajakaa sawa, tutajulisha bwana, lakini ndio hivyo.
Nimetoka kuongea naye, anasema wewe sivyo ambavyo unasema bwana.
Inshallah lazima aseme hivyo, unajua alikuwa kwenye hasira.
Hasira, umemkosea nini?
Sasa wala kuongozea ni siri letu hilo.
Ni mambo ya ndani sio?
Hayo ni mambo ya ndani, swala la kukoseana ni mambo ya ndani sana.
Umeandika kwamba umekuwa ukiandika naye ngoma, sasa hivi utaandika na nani? Ni mtu wa karibu kiasi hicho kwamba hata katika utunzi unakuwa naye karibu?
Kwenye swala la kutunga, kwa sababu yuko vizuri kwenye swala la kutunga wewe. Yuko vizuri sana
Mmekuwa mkisaidiana.
na kutunga sana.
Kwa nini umeamua kuipeleka hadharani katika muda huu ambao ndio hivyo mambo hayako vizuri? Ni kwamba apokee simu zako, ajibu message au nini?
Kuna maneno yao wanayo, wanasema kwamba ili niamini na nitenda basi nione watu wengine wanajua kabisa, unajua. Kwa hiyo hapo ndo anavyoamini, ni moja wapo ya kumwaminisha kwamba la, tunaona mimi nimetoka mpaka mjini hapo hivi. Ndio watoto wanachokitakaga hiko, ndio nimekifanya hivi.
Unaona imezaa matunda.
Imezama tu kwa sababu huku tulipo ni tunaishia kwenye swala la kuelewana. Anapokea hata simu zangu sasa hivi.
Ya, umemtaja D Fighter manager wake kwamba alikuwa hatapokei simu. Pia naye alikupiga mikausho.
Sasa Fighter yule anamkubali sana msanii wake, kwa hiyo wanasapotiana yani. Yule akinuna na D Fighter naye ananuna, kama mimi ndo nampa stress asiendelee na muziki wake.
Okay.
Yeah.
Kuna namna yoyote tutasikia pamoja kwa sababu ninyi ni moja kati ya watu ambao wamekuja kwa kasi kubwa na mna uwezo mkubwa sana kwenye mnachofanya.
Kwa sababu last time aliniambia project zetu zote anafuta, kwa hiyo sijajua imekuwaje, labda ni hasira au kafuta kweli.
Mlikuwa mmerekodi nyimbo kadhaa.
Yeah, lakini akasema anafuta. Kwa hiyo sijajua amekafuta ni hasira au ni kweli kasema anafuta. Sijajua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukoje sasa hivi? Maana ulivyoandika ni kama vile mzee, yani hauna raha kabisa.
Hivyo sasa ndo hata mwenyewe sidhani kama ungekuwa na raha, unajua.
Naelewa ya mambo mazito.
Yeah.
Basi fresh bana, kila laheri.
Shukrani bwana. Kama mambo yatakuwa fresh nitawekea Insta story bwana. Unajua
Basi tunasubiri na tunakutakia hivyo iwe hivyo mwana, maana usije ukashindwa kuandika nyimbo mzee.
noma sana.
Well, vyovyote ilivyo, bila shaka haya ambayo yametokea watayasuluhisha na amani itarejea katika urafiki, uhusiano au chochote ambacho wako nacho ama kinachoweka karibu. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.